Yatafanya Mungu aone vyema kuuisha binti wako.
Ndio.
Nilikuwepo Soweto jana, niko na mtumishi wa Mungu Ibrahimu pale.
Baba.
Sasa tulikuwa tunashangaa. Baadaye tumekaa pale, nikaona kuna binti mmoja amekuja.
Ndio.
Yule binti alikuwa amekuja kuwekeza pasi.
Na
Yule binti alikuwa amekuja kuwekeza pasi.
Naam.
Sasa tukaanza kujiuliza kwamba binti huyu ndio mwenye hadhi ya kuwekeza pasi.
Ndio.
Pasi inauzwa 30,000, atakawekeza 2,000. Yule binti tukaanza, Ibrahimu akaanza kuzungumza naye. Binti akasema hapa nilipo na shida nyingi, natamani kuolewa, haiwezekani.
Ndio. Kumbe.
Lakini ukiangalia ni binti mwenye sifa zote za kuolewa, lakini shetani ameharibu maisha yake.
Ukimwangalia,
Shetani ana ujasiri wa kuharibu maisha yako kama ukimkiri Yesu. Shetani ana ujasiri wa kuharibu maisha yako ikiwa hujamkiri Yesu kuwa ni Bwana.
Ndio.
Kiukweli moyo wangu ulihuzunika sana kwa sababu yule binti ni mweupe, lakini yule binti anawekeza pasi tayari maisha, tayari shetani kamharibia maisha yake.
Ndio. Ana rangi.
Mtu wa Mungu sikiliza, nje na Mungu maisha yako yataharibika.
Ndio. Sana.
Nje na Mungu maisha yako yatazalilika.
Kweli.
Maisha yasiyokuwa na mwisho aibu ni maisha ya kumcha Mungu.
Kweli. Kweli.
Maisha yasiyokuwa na mwisho aibu ni maisha yenye heshima.
Ndio.
Sikiliza nikwambie, Yesu ni kitu cha thamani.
Na cha thamani.
Yesu akiingia ndani yako lazima maisha yako yatapanda soko. Yesu akiingia ndani yako lazima binti wako utapanda soko.
Amen.
Yesu akiingia ndani yako lazima ujana wako utapanda soko. Lakini shetani akikaa ndani lazima maisha yako yatashuka soko. Shetani akikaa ndani yako lazima maisha yako yatashuka soko. Yesu ndio fedha ya thamani.
Fedha ya thamani.
Biblia inasema kwamba Yesu ndio fedha ya thamani. Ukisoma ile mistari tatu, naomba unisomee mistari 3 na mstari wa 13, utakutana na maandiko yanamwelezea Yesu ni kitu cha thamani, fedha ya thamani, Mwokozi.
Naam. Naam. Ndio. Naam. Fedha ya thamani. Ndio.
Yesu ndio fedha ya thamani.
Ndio.
Tulipomkosa Yesu zamani, maisha yetu yalishuka soko. Tulipomkosa Yesu, maisha yetu yalishuka soko.
Ndio.
Tulijiita watoto wa mbwa, tulijiita akili chafu, kwa sababu maisha yetu yalishuka soko.
Yote. Yalishuka.
Lakini tulipomkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, maisha yetu yalianza kupanda soko.
No.
Maisha yetu, afya yangu, mwili wangu ulianza kupanda soko. Mithali 3:13.
Ndio.
Maisha bila Yesu, maisha yako yatashuka soko.
Ndio.
Pendo, ilinihuzunisha sana habari ya yule binti. Nilihuzunika sana kwa habari ya yule binti.
Mungu ndo anahuzunika zaidi.
Nikasema, Mungu, huyu binti amefika wakati naye kakata tamaa. Hebu isome hiyo.
Amen. Nasoma kwa jina la Yesu.
Unasomaje?
Inasema heri mtu yule aonaye hekima.
Anasema hivi, heri mtu yule aonaye hekima.
Na
Hekima ni Yesu. Anasema heri mtu yule aonaye hekima. Hekima ni Yesu Kristo.
ndio.
Yesu ndio hekima yenyewe.
Yes.
Anasema heri, ana heri kijana, una heri kama utauona wokovu.
Yes.
Mpendwa, maisha bila Yesu utaishia uzee wa mzee kama mzee huyu.
Ndio.
Usije ukajua naye alianzia kwa mzee, alikuwa kijana kama wewe. Kwa sababu bila kuwa na Yesu hauwezi ukakosa mwisho mbaya.
Ndio. Ndio.
Hata kama hautakuwa kama mzee, utakuwa na mali, lakini utakuwa na magonjwa ya fedheha.
Ndio.
Sina maana kwamba bila Yesu utakuwa na uzee kama mzee anavyokusanya takataka. Unaweza kuwa na mali lakini magonjwa yakakutesa, na usikumbuke kama kuna mali uishe kutafuta duniani.
Ndio.
Hakuna mwisho mbaya kama mwisho usiokuwa na Yesu. Hakuna maumivu.
Makali kama maumivu ya kutokuwa na Yesu.